Pia jina langu ni Pastor Nick Shaboka Jr. Nakualika katika wasaa mzuri sana wa Tumaini Jipya. Habari za siku kadhaa, najua wengi mmenimiss na mimi pia nimewamiss sana. Nitamani kuwa na kuja hewani, lakini mambo yalikuwa mengi. Tumekuwa na kongamano kubwa, na baada ya kongamano pia tumekuwa na semina ya siku 5 na tumekuwa na wageni kwa hiyo we are so caught up. Sikuwa na nafasi kabisa ya kuja hewani, japo nilitamani sana kuwa nakuja hewani from time to time, but kwa sasa kongamano liko nyuma yetu, maisha inaendelea. Mungu akubariki sana wewe ambao umeendelea kwa mwaminifu kufuatilia post mbalimbali, kucomment, kushare and all that. Mungu akubariki sana. Na leo ni siku nyingine tena Mungu ametupa nafasi ya kuwa pamoja. So tuombe tunapoenda kuanza session ya leo. Nitakazungumzia jinsi ya kutofautisha mahusiano ili usiumie. Let's pray. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa neema yako na upendo wako na fadhili zako na uaminifu wako. Asante kwa sababu sijakuita ukaacha kuitika na sijakuomba ukaacha kujibu. Hata usiku wa leo uko tayari kutuhudumia na kutusaidia. Asante kwa neema yako, asante Roho Mtakatifu, kwa maana utatufundisha usiku wa leo na maisha yetu hayatabaki jinsi yalikuwa. Gusa maisha ya mtu kupitia session hii na umsaidie. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu sana tuweze kuendelea kwenye kipindi cha leo. Kama nilivyosema tangu mwanzo ya kwamba tutaangalia namna ya kutofautisha mahusiano ili usiumie. Nimekuta kuna changamoto kubwa sana kwa watu wengi, na tulikuwa na mtiririko wa somo lingine kabla ya kuenda kwenye kongamano la umuhimu wa baba wa kiroho. Sijasahau, litaendelea na bado na session nyingine mbalimbali, lakini hii kitu imekuja kwa nguvu sana leo na nikasikia msukumo kabisa niweze kuizungumzia ili iweze kumsaidia mtu mmoja mahali fulani katika maisha yako. Inawezekana upo kwenye mahusiano au utaenda kuingia kwenye mahusiano, so ni kitu ambacho ni cha muhimu ukiweza kukifahamu mapema na kuepuka changamoto mbalimbali. Kwa hiyo asante, anasema nilibarikiwa na huduma yenu ya CCC. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. So tukaangalia andiko la kwanza kwenye kitabu cha Mithali. Our basic scripture for tonight, we are reading from the book of Proverbs. Kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 23. Mithali sura ya 4 na mstari wa 23 ndio our basic scripture for tonight. Mithali sura ya 4 na mstari wa 23. Anasema, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima wako. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima wako. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima wako. Kila mahusiano ambayo utaingia, iwe ni kwa kutaka au kwa mazingira au kwa kulazimishwa au imebidi tu, lakini mahusiano yote utakayoingia somehow somewhere yatagusa moyo wako, yatagusa hisia zako. Na changamoto ambayo tumekuwa nayo mpaka leo ni kwamba watu wengi huwa wanashindwa kutengeneza distance, jinsi ya kulinda mioyo yao. Watu wengi sana hawana Sijui nitumie kauli gani ambayo itaeleweka kirahisi. Watu wengi sana hawana break, yani wakishaanza mahusiano na watu hawajui nini cha kuongea, nini sio cha kuongea, kipi cha kufunua, kipi sio cha kufunua, mipaka gani mtu aishie. Anapoanza mahusiano na mtu, wengi wanajikuta tayari wameshaingia, they've gone so far, ameshajieleza kila kitu. Ndio umekutana na mtu tu leo, umeshamwambia mpaka asili ya bibi yako ni Muiraki, sijui sio Muiraki kabisa, alikuwa ni Mwarabu, sijui wewe ukoo wenu una uzungu ndani yake. Yani you just meet a person, hakufahamu, humfahamu, mna connect tu, unaanza kufunguka sana. Na wengine when they meet people right on spot, wanaanza kutangaza shida, kuwazimana fedha, na mahusiano nakuta yanavunjika from time to time. Wengine sasa ndio wameenda mbali zaidi. You meet a person kwa siku ya kwanza mpaka mnaenda mnalala pamoja, mnafanya na mapenzi. You've just met the person, humfahamu background yake, hujui hata kama ni jini au ni mtu, ni binadamu halisi. Yani people don't know how to relate. Changamoto kubwa ni kwamba we don't know how to relate. Hatuna skills za kimahusiano, hatuna skills za kimahusiano, na kuna changamoto kubwa, hata wengine hawajui hata aina jinsi ya kubehave kwenye mazingira mbalimbali. Hawajui mavazi ya kuvaa kwenye ofisi, mavazi ya kuvaa kwenye michezo, mavazi ya kuvaa nyumbani, mavazi ya kuvaa kanisani. We don't know how to relate. We don't know. We don't know. Hatujui how to handle situations. Hatujui the right way, jinsi gani sahihi ya kuhandle mahusiano na watu. Kwa hivyo nikasikia msukumo ndani yangu kwamba usiku wa leo ninapokuwa nafundisha kipindi hiki niweze kuzungumzia hasa kutofautisha mahusiano, kwa sababu wengi wameumizwa na maumivu yametokana na kutokujua jinsi gani ya kutofautisha mahusiano.
Abundantly above.
The problem has been not knowing how to relate. Now, cha kwanza kwenye maisha kuna nyakati kama ambavyo kitabu cha Mithali, kitabu cha Mhubiri, sorry, Mhubiri, kitabu cha Kohereshi, kitabu cha Mhubiri sura ya 3 inaelezea. Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Mhubiri 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa aliyopandwa, wakati wa kuua, wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. So imeeleza nyakati mbalimbali. Now kupitia hii nitaka nikuelekeze ya kwamba kuna watu ambao wanaruhusiwa kwenye maisha yako kwa nyakati na majira fulani, na watu ambao wanaruhusiwa kwa majira, unapotaka wadumu na wewe unakosea na haitawezekana kwa sababu wapo kwa season, na kama ukiwang'ang'ania wakati season yao imeisha, utajikuta unaingia gharama kubwa sana kuwahifadhi kwa sababu majira yao yameisha. Ni kwa mfano unapotumia tomato paste, unapotumia tomato sauce, unapotumia Blue Band, Ukiangalia kule chini huwa panakuwa pameandikwa expire date, pameandikwa expire date, tarehe ya mwisho ya kutumika. Sasa kama hii tomato sauce ina expire, let's say ina expire tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2019, lakini wewe ulipoinunua haukuwa umeitumia, yaani ulinunua ukaifunga au ukaweka kabatini na haikutumika kabisa mpaka tarehe 15 imefika, ukasema sasa, lakini mimi sijaitumia, hata kufungua sijafungua, basi unifungue niitumie hivyo hivyo. Na leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2019. Kitakachotokea utapata madhara. Kitakachotokea utapata madhara, utaumwa tumbo, utaendesha. Why? Kwa sababu muda wa matumizi, muda wa kukaa hii tomato paste, tomato sauce ilikuwa ni mwaka mmoja au miaka miwili au miezi 6 au miezi 3 au siku 7, it depends. Let's say mkate unakaa wiki moja au siku 3, depends na matengenezo yake. Kuna mkate unakaa siku 3. Sasa kama baada ya siku 3 hujautumia, umeshapita kwenye expire date, umeshaharibika. Hata ukiufungua utaona unaanza kutengeneza ile algae, unakuwa na kijani fulani hivi, right? Which means muda wake wa matumizi umepita. Pia kuna watu ambao wanakuja kwenye maisha yako kwa majira maalum na hawadumu, wanaondoka. Sasa majira yao yakiisha, na wewe ukang'ang'ania muendelee kuwa pamoja, muendeleze mahusiano, utajikuta unatumia nguvu kubwa ya kuja kutibia tumbo, kwa sababu umekula kitu ambacho wakati wake uliisha na kilishaharibika. It's very important to know. Na sio kwa ubaya. No, sio kwa ubaya. Sio kila mtu mnapoachana au mnapopishana njia lazima kuwe na ugomvi. Hapana, kuna watu tu ni majira yao yameisha. Yako mahusiano, kwa mfano, kuna watu mlikuwa marafiki kwa sababu ya seasons au eventual circumstantial. Kulikuwa na circumstance ambayo ilitokea ikawafanya kuwa karibu. Mfano, wakati wa shule, mlipokuwa shule, wakati uko primary school, ulikuwa na marafiki mpaka mkitoka shule mnatembea, mnawekeana mkono begani, mnaenda pamoja. You were good friends. Lakini baada ya darasa la 7 mlipomaliza, mkachaguliwa shule tofauti. Huyu akaenda Ilboru, huyu mwingine akaenda sijui Tabora Boys, huyu mwingine akaenda Udzungwa, mahusiano yakaishia pale na ule urafiki ukaisha. Wako ambao mliendeleza urafiki hata baada ya kumaliza shule, lakini wengine mahusiano yaliisha pale. Ulipokuwa sekondari pia ulikuwa na marafiki wengine mpaka walikuwa ukichokozwa wanapigana kwa ajili yako. Ukiishiwa sabuni wanakupa, ukiishiwa Blue Band, tulisoma boarding, wanakupa Blue Band. Lakini baada ya kumaliza form 4 mahusiano yakaishia pale, na wengine hata hamjawahi kuonana tena mpaka leo. Na hata ulipotengeneza group ya shule ya sekondari mliokuwa, ukajikuta umeleft, maana unaona hamna tena connections kati ya wewe na wao. Wengine mlioingia form 5 na 6, wengine tulioingia chuo. Kuna watu mlikuwa close wakati wa chuo, mnasoma pamoja, mna print pamoja madesa, mnaenda kwenye discussion pamoja, mnafanya mitihani pamoja and all that. Lakini baada ya chuo everybody parted ways. Sasa hawa walikuwa ni watu waliokuja kwako for a season, na kuna wengine walikusaidia hata ulipopungukiwa ada, ulipokuwa huna pesa, ulipoenda study tour ukawa huna hela ya kulipia, wakakulipia, and they were so close, mkakopeshana na fedha. Ila baada ya chuo mahusiano yenu yakaishia pale. It's normal, right? It is normal. It is normal. Sasa usije kulazimisha mtu ambaye season yake imeisha kwenye maisha yako aendelee kukaa. It's very hard. Lakini pia kuna aina ya watu ambao hasa mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume, hii itakusaidia leo unielewe vizuri. Kuna aina ya watu ambao Mungu anawasemesha kwa habari ya maisha yako kuja kukuvusha kwenye eneo ambalo umekwama. Mara nyingi wanafundisha, nasema ya kwamba Mungu hana hela mbinguni, right? Mungu hana hela mbinguni. Hela wanazo watu, lakini wewe unapokuwa unahitaji fedha, Mungu anatumia mtu mwingine mwenye fedha kuleta hiyo fedha kwako, right? Sasa mtu anapotumiwa kuleta fedha kwako, asipokuwa makini na asipokuwa na sensitive ear, spiritual ear, asipokuwa na sikio sikivu, attentive kumsikiliza Mungu, anaweza akatumia vibaya mahusiano. Mungu anaweza akachukua picha yako akaingiza kwenye moyo wa mtu, akilala na kufikiria, akiamka na kufikiria, akila na kufikiria. Kumbe kwa sababu ana uwezo fulani wa kifedha au ana mlango fulani ambao anaweza akautumia kukuvusha toka hatua moja kwenda nyingine. Sasa kama ameingiza hii picha kwa mwanaume na wewe ni mwanamke, au kwa mwanamke na wewe ni mwanaume, kwa bahati mbaya sana wengi wa wanatafsiri haya mahusiano kama mapenzi, na wanapoyatumia haya mahusiano kwa hali ya mapenzi, baada ya hiki kipindi kuisha, nitakupa mfano. Uko chuoni, hauna mkopo, unasomeshwa na wazazi. Mzazi wako hana uwezo wa kifedha, mzazi wako anabangaiza, alafu unakutana na msichana shuleni ambaye kwao wako vizuri kifedha, baba ana hela, mama ana hela, yeye mwenyewe ana mishe zake, wewe mwenzangu umechoka. Sasa Mungu anaingiza picha yako kwenye moyo wa huyu binti au moyo wa huyu kijana, anaanza kujisikia kuguswa na shida zako na anaanza kusapoti mpaka anachukua pesa kwa wazazi kukulipia ili umalize masomo. Sasa kwa bahati mbaya wengi wao hawamsikilizi Mungu kwamba Mungu, natakiwa kufanya nini kwenye maisha ya huyu mtu? Huenda nipo tu kumsaidia kuvuka kwenye wakati huu wa changamoto alionao. Sasa wengi wanatafsiri kama mahusiano na wanaanza mapenzi. Mwisho wa siku unakuta baada ya masomo kuisha, mnapomaliza chuo, tayari ile picha yako kwenye moyo wake inafifia au inafutika, au picha yake kwenye moyo wako inafifia na inaisha. Husikii tena connection, hujisikii kumtembelea, hujisikii kuwa karibu. Sasa unaweza ukadhani lakini alinisaidia, lakini alifanya ABCD, na unatamani kuendelea kuwa karibu, muendelee kuwasiliana kama zamani, muendelee kutembeleana, but unakuta it's not possible, haiwezekani tena. Kwa bahati mbaya, napozungumza na wewe siku ya leo, kuna watu ambao walikutanishwa na Mungu ili kusaidiana kuvuka kwenye maeneo fulani, na kwa bahati mbaya wakaingia kwenye mahusiano. Leo wameoana, wamo kwenye ndoa, wakati kusudi la kukutana kwao ilikuwa ni kuvushana kwenye eneo fulani. Wakatafsiri vibaya mahusiano na wakaanza mapenzi, na leo hii ndoa zinawaka moto, hapashikiki, kwa sababu kile ambacho Mungu alikuleta kufanya kimeshaisha. So hauna tena grace, hauna tena neema ya kuendelea kuwa na huyu mtu, kwa sababu season is over, season imeisha. Na kama season imeisha, tunaenda episode nyingine. Nitakupa mfano mwingine. Tunapokuwa tunaangalia kuna hizi series za Kikorea, series za Kivenezuela, unakuta ni series nzuri, lakini ina mwanzo wa episode mpaka mwisho, ina season 1 mpaka maybe 45 or 100. Sasa season inapoisha, tunaingia kwenye movie mpya. Mfano tulikuwa tunatazama ITV, kulikuwa na La Revancha, ikaja ikaisha, ikaja Maria Clara, ikaja ikaisha, siku leo kuna Marimar, you know, zinaisha. Season inapoisha tunaingia kitu kipya. Unapolazimisha kurudia na kurudia na kurudia, unachosha watazamaji. The same thing pia, kama muda wako wa mahusiano na mtu umeisha na bado ukalazimisha kuendelea kuwa naye, my friend, utaingia kwenye changamoto kubwa sana, kwa sababu itabidi utengeneze namna nyingine ya kuweza kuishi naye, kinyume na hii namna ambayo ipo sasa hivi. Jifunze kutafsiri season. Wako marafiki wa kukuvusha eneo fulani, na sio kila rafiki lazima akupe fedha au akupe mlango. Wapo marafiki ambao wanakusaidia connections. Kuna watu ukiwa unawahitaji kwenye maisha yako, kuna mtu ambaye atakusaidia namba za kuwapata au atakutambulisha kwa watu fulani. Kwa mfano, kuna kitabu cha Mwanzo sura ya 41, unaona kwa habari ya Yusufu, palikuwa pana mkuu wa wanyweshaji. Mkuu wa wanyweshaji alimtambulisha Yusufu kwa Farao, na baada ya hapo hatusikii tena kwa habari ya mkuu wa wanyweshaji. Right? Which means season yake ilikomea pale. Kuna wakati ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona kuna wakati Paulo alikuwa na Sila. Right? Alikuwa na Sila. Paulo, unasikia Paulo na Sila, Paulo na Sila au Silwano. Na walitumika pamoja mpaka wakapigwa gerezani pamoja. Wakati Paulo anapigwa mijeredi, walipigwa pamoja. Ukasikia Paulo na Sila waliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka. They were together. Lakini kuna wakati season yao iliisha na wakapart ways. Kuna wakati Paulo alitoka na Barnaba, baadaye wakaachana, akawa na Sila. Kuna wakati alikuwa na John Marko. Ikafika mahali wakapata changamoto, Marko akakimbia. Baadaye alipotaka kurudi tena, Paulo akamkataa, lakini Barnaba akalazimisha, ikabidi Barnaba apart ways na Paulo, Paulo aende peke yake, Barnaba na Marko waende peke yao. Season yao iliisha. Do you understand? So sio kila mtu kwenye maisha yako yupo kudumu. Jifunze kuelewa hiki kitu ili usiwe unaumia. Usiingize tu kila mtu kwenye moyo wako ukamregister kwamba ni wa kudumu. There are people are not there to stay. Understand it. Kuna watu utawasaidia, utawalipia ada, utawasomesha, utawapa nguo zako, watakula chakula chako, watalala nyumbani kwako, watatumia hela zako, watatumia connection zako, wataendesha magari yako, then later on wataondoka. Na kuna wengine wataenda kuwa wakubwa kuliko wewe ulivyo. So jifunze jinsi ya kumaintain mahusiano. Sio kila mtu ni wa kudumu. So keep your hand. Nimeanza kusema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Linda sana moyo wako. Tafsiri nyingine inasema katika vitu vyote linda sana moyo wako. Don't just register everybody into your heart. No, itakuja kukusumbua. Nitakuonyesha andiko lingine kwenye kitabu cha Mathayo, no, Luka sura ya 23. Luka sura ya 23. Follow me, I'm taking you somewhere. Luka sura ndio ujifunze kusahau. Tinieli, ndio ujifunze kusahau mwanangu. Sio kila mtu ni wa kudumu, sio unafungua fungua moyo. Luka sura ya 23 kuanzia mstari wa 26 nitakuonyesha. Luka sura ya 23 kuanzia mstari wa 26. Anasema Luka 23:26, na walipokuwa wakimuondoa walimkamata mtu mmoja Simoni Mkirene. Na walipokuwa wakimuondoa walimkamata mtu mmoja Simoni Mkirene aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu.
Walipokuwa wakimuondoa kwenda kusulubiwa, yani baada ya kumhukumu Yesu mauti, anatakiwa akasulubiwe. Walipokuwa wakimuondosha kwenda kusulubiwa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake. Nataka kuelezea point moja ya msingi sana hapa. Eh? Point moja ya msingi sana hapa. Nanisikia mwanangu? Tangu Yesu anaanza huduma hakuwahi kuconnect na Simoni Mkirene. From the time anaanza huduma, he never had any connections with Simon of Cyrene, Simoni Mkirene. Lakini siku anaenda kusulubiwa, akiwa ameshaanguka mara tatu, amechoka na msalaba, Simoni Mkirene akatokea akiwa anatoka shamba, na huyu alikuwa ni Mkushi, alikuwa ni Mwafrika, alikuwa ni mweusi. Simoni akakamatwa sababu alikuwa mtu wa miraba, ametoka shambani kwake. Akakamatwa, akabebeshwa msalaba wa Yesu, na Yesu akatembea mbele yake. Simoni akaja nyuma, amebeba, amemsaidia Yesu msalaba akiwa anaenda Golgota. Na maisha yake yote huenda aliwahi kutamani, I don't know, I'm just saying, aliwahi kutamani Simoni aje karibu naye, but he never. Simoni akisikia Yesu anahubiri, yeye yuko busy na mashamba, but this day he became helpful. Na baada ya kumbebea msalaba, hatusikii tena habari za Simoni Mkirene. Nanisikia? So he came kwa wakati tu wa kumsaidia kubeba msalaba, and after that hapakuwa tena any connections. Alipokuwa anasulubiwa, alimpata mtu anaitwa Yusufu wa Arimatia. Yusufu wa Arimatia hakuwa mwanafunzi wake, he was a rich guy, alimpenda penda habari za Yesu, lakini hakuwa mfuasi. Ila Yesu alipokufa akatoa kaburi lake. Kwanza akaenda kumuomba, maana alikuwa ni mwenye cheo, akaenda kumuomba Pilato aruhusu mwili wa Yesu ushushwe msalabani, na akatoa kaburi lake, Yesu akazikwa. Hakuwahi kumsaidia hapo nyuma. It's only the time ambayo Yesu alihitaji kuzikwa ndio mtu akatokea. So kuna watu ambao ukitajaribu kufanya urafiki nao hawatahusika, utabembeleza muwe karibu, mtembeleane, hawatakutembelea. You try, lakini kuna wakati Mungu tu atawakamata to come into your life and do one thing and off they go. Wako watu ambao watakusaidia kupata kazi. Baada ya kupata kazi, hata ukitaka muwe marafiki, hamtakuwa na urafiki tena, maana assignment yake ilikuwa ni ndogo tu, ndogo tu ya kukusaidia, right, ya kukusaidia kupata kazi. Baada ya hapo assignment yake inakuwa imeisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo jifunze jinsi ya kuhandle mahusiano, right? Usiwe mwepesi kupoteza watu kwenye maisha yako, lakini pia watu wanapoondoka, let them go at peace kabisa, kwa furaha na kwa amani. Haina haja ya kusababisha ugomvi, haina haja ya kuwa na hasira, haina haja ya kutukana matusi, haina haja ya, no, there's no need for all that, all those crazy baby mamas drama, the drama queen crazy things. No need for that, no need for that. When people go, let them go, right? When good people come, let them stay. When they choose to leave, let them go. Alright? Jifunze kukubali kwamba watu hawataishi na wewe milele. Wengine utawapenda, utafsiri mahusiano vibaya, utadhani ni wapenzi wako, hawatakawa wapenzi wako. Utajaribu kuwavuta, utaomba na maombi, utafunga na mifungo. In the end they will just leave you because hawajaandikwa kuwa na wewe, just like that. So hichi ni kitu ambacho nataka nikusaidie leo, ujifunze kutofautisha mahusiano ili usiumie. Mi nina watu kwenye maisha yangu ambao hawajawahi kunipa hata shilingi 10, hata shilingi 10. They have never given me anything. Lakini nikiwa nahitaji namba fulani za watu fulani kwenye haya maisha, I call them, wananipa faster. Kwa hiyo hawa urafiki wetu mimi na wao ni kupeana namba tu.
Nahitaji namba ya fulani, nahitaji namba ya waziri fulani, watanipa. Kuna watu ambao nikiwa na changamoto fulani TRA wapo kunisaidia kusoti. Wengine akaunti yangu sijui ya benki imesumbua, wapo kunisaidia, lakini hawaji kanisani kwangu, hawanipi hata shilingi 100, hawana ukaribu na mimi mwingine. They only appear kwenye issues fulani. Na wengine tuna mahusiano saizi ni mwaka wa 10, 15, lakini nje ya changamoto hizi they are never there. Wengine nikiwa na shida ya kipolisi watatokea, watanisaidia. Nahitaji sijui convoy whatever, they will be there to help. But we keep relationship. Sasa lazima ujue kutofautisha mahusiano. Usilazimishe kila mtu awe hivyo ambavyo unataka awe. Right? Jifunze kutofautisha mahusiano. Wako watu ambao hata kupa issue ya hela hata siku moja. Never. Lakini ukiwa unatafuta house girl atakuunganisha na utapata dada wa kazi mzuri kabisa, mwaminifu, anapenda watoto na sio mwizi. Kwa hiyo nafasi yake yeye ni kukupa dada wa kazi tu. Do you hear me? Kuna mwingine ukitaka shule nzuri atakuunganisha. Mwingine unataka kuagiza kitu China atakuunganisha. Do you hear me? So jifunze to, just know how to maintain watu kwenye maisha yako. Kuwa flexible. Jifunze jinsi ya kumaintain watu. Right? Usiwe mtu fulani ambaye wewe marafiki zako wote ni walokole tu. And the people you talk to ni walokole tu. Nje ya hapo hujua na mtu mwingine yote. No, my friend. Mimi nimepata kuna nilikuwa nahitaji kitu. Nimeunganishwa na shehe. Amepasta tena ni mhubiri wa kilokole kabisa. Yaani nimeokoka mpaka nimepitiliza. Lakini aliyenisaidia kupata issue yangu nilikuwa nahangaika nayo karibuni wiki 2 ni shehe. Do you hear me? Shehe wa msikiti, mswalisha swala 5 mpaka ana sigda hapa. But he connected me nikapata issue yangu. Why? Because I talk to everybody, nazungumza na watu wa kila aina na ninajua namna ya kumaintain mahusiano na watu. Usijifungie kwenye box. Do you understand me? Waliowasaidia Waisraeli kushinda Yeriko, aliyewasaidia Waisraeli kushinda Yeriko ni changudoa, kahaba anaitwa Rahabu, ndio ambaye aliwahifadhi hawa wapelelezi na wakapata information ya kuipindua Yeriko. It was from a harlot. Hawa ni watakatifu, watu wa Mungu, wamekuja kukaa nyumbani kwa kahaba. Do you understand me? Jifunze jinsi ya kuishi na watu. Acha ukorofi usiokuwa na sababu, acha maneno ya hovyo, acha kugombana gombana na watu bila sababu, acha kujitengenezea matatizo. Yani, if you can avoid problems, kama una namna ya kuavoid problems, jaribu kuziavoid mapema. Right? Biblia pia inasema ukiwa na mshtaki kabla akupeleke kotini, patana naye njiani. Mtu akisema nakupeleka polisi, hebu muite, ongea naye kwa upole, yaishe kabla hujaenda polisi. Right? Tengeneza mahusiano mazuri na watu. Unamhitaji kila mtu pembeni yako. Right? Kwa sababu huwezi kujua atakufaa wapi. Do you understand me? Huwezi kujua atakufaa wapi. Nitakupa mfano wa mwisho kabla nikuombee upumzike. Kuna mtu alinisaidia nikiwa njiani kwenda Afrika Kusini, tulikutana Tunduma na tukapanda naye basi moja. Tukiwa Zambia katikati huko somewhere, gari kalala njiani. Mimi nilikuwa na dola za Kimarekani. Na nilikuwa na dola za Kimarekani. Nikawa nahitaji kuchange dola 20 tu ili niweze kupata chai, maana tumekaa sehemu kuna baridi sana. Nasikia njaa, nahitaji kunywa chai na kuna baridi. Sasa pale ni porini, wakagoma kunihudumia kwa kulipa dola. So nikawa nasikia Kweli nahitaji chai, maana kuna baridi kali sana. Nikaenda kwa mtu kumwomba anichenjie pesa niliyokuwa nayo, akagoma kunichenjia dola 20. Anataka kuchenji dola 50 na dola 100. Na mimi sitaki kuchenji dola nyingine kubwa. Nataka tu nipate a little money because nilikuwa naenda Zimbabwe. Zimbabwe wanatumia dola. So sasa sihitaji mahela mengi ya Kizambia wakati sitakuwa na kazi nayo. So baadaye nikawa nimekwama. Hela ninayo lakini nimekwama, ninasikia njaa and nobody can help. Somebody from Kenya, a person akanisaidia, akanunulia chai na kitafunwa. Nikanywa chai pale, tuka connect. Do you hear me? Tuka connect. Through what? Through chai we connected. Miaka 2 mbele, huyu mtu nilimfanyia kitu kwenye maisha yake ambacho hakuna mtu amewahi kumfanyia. Do you understand me? Connection ilitokea wapi? Alinisaidia tu kupata chai. And we kept relationship hivyo hivyo, kuwasiliana huku na kule. Tukaja kulinki. Nilikuwa Afrika Kusini, kuna watu walinipokea, wakanilea nyumbani kwao, nikaishi kwa amani, nikaishi kwa furaha. Leo hii wanapokuja Tanzania, wanafikia hoteli nzuri, wanakula vizuri, wanalala vizuri na wanaondoka na mzigo. Do you understand? Kwa hiyo huwezi kujua unakutana na nani na wapi. Mtu anaweza akawa ni house girl nyumbani kwako leo, huwezi kujua kesho yake. Usimtreat mtu vibaya. Anaweza akawa ni kaka wa ng'ombe, anakukatia nyasi leo kulisha ng'ombe wa kwenu. Usimtreat vibaya, huwezi kujua kesho yake. Do you understand me? Huwezi kujua kesho ya mtu. Jifunze kutofautisha mahusiano. Wako watu kabisa unamuona anachunga ng'ombe leo, hana mwelekeo, anakuchotea maji, anakuchotea maji, lakini kesho anaweza kuwa msaada kwenye maisha yako. Jifunze kuheshimu watu. Miaka 18 iliyopita, 18 years back, mimi nimewahi kusukuma toroli la maji. Miaka 18 iliyopita nimewahi kusukuma maji, nauzia watu maji hapo Mburahati kwa nani wanaita Mburahati makaburini, right? Nilikuwa napewa hela na mama fulani hapa wale wamama walikuwa ni wa kabila fulani kama Wakongo hawa, right? Walikuwa wananipa pesa, naenda kuchota maji, naenda kuchota maji na mkokoteni, nakuja nawaletea nyumbani, napewa shilingi 500 si 600, miaka 18 iliyopita. Lakini leo hii akikutana na mimi, na uwezo wa kuwasaidia msaada mkubwa ambao wasingewahi kuwaza. Kwa usimdharau mtu kwa sababu hana kitu, anakuuzia vocha, labda unasoma uko hapo IFM, una uko CBE, uko UDSM, alafu kuna kaka hapo anawauzia chips, anawauzia vocha, anauza matunda, ukamdharau. No, anaweza akapata mwalimu akamtia moyo kama mimi, akarudi shule, akapursue degree, unanielewa? Akamaliza form 5 na 6 mwaka mmoja, akaingia certificate au akaingia diploma, right? Akasoma degree, kesho akaja kukuajiri wewe, na ulikuwa unamdharau hapa chuoni sababu anauza vocha. Jifunze kuheshimu kila mtu kwa sababu hujui kesho watakuwa kina nani. That's my advice for you today. Usimnyanyase mtu, right? Usimnyanyase mtu hata kama hana chochote. You never know tomorrow. Yuko pastor mmoja ambaye alikuwa ana neema fulani miaka fulani, anaenda Marekani, ana green card na nini, anatoka na kurudi, vijana wanafanya kazi kanisani kwake na nini hawa. He never used to regard them properly. Lakini leo hii ameshuka. Then kuna kijana alikuwa anampigia kinanda, ni milionea. Alikuwa anapiga kinanda kanisani kwa huyu pastor. Huyu pastor yuko flat. No money, no nothing. And then the keyboardist kanisani leo hii, he has the massive church in the city. Do you understand? Kwa hiyo huwezi ukajua kesho ya mtu. Heshimu kila mtu aliye karibu yako. Najua kutofautisha mahusiano. Wako watu wa kudumu, wako watu wa kupita. Lakini whoever God brings your way, respect them in regardless of their situation or their current conditions, kwa sababu hujui kesho.
So that's what I wanted to share with you today. Naamini umejifunza na naamini utakuwa makini na naamini hautaumia umia kijinga kwamba mtu amekuacha unaumia, unashindwa kula, unalia. No, it's normal, it's life, right? Some people will go, some people will leave. Yeah, it's life. Accept it and let life be life. Acha maisha yawe maisha, right? Acha maisha yawe maisha. Kuna watu wa kudumu, kuna watu wa kupita. Kuna watu wanakusaidia tu kukusogeza. Kuna kina Simeoni Mkrene, kina Yusufu Arimatia, na kuna wengine ni kina Yohana. They will die for you, they will die with you there, hawakuachi. Right? So understand that ili usiumie. Be happy, enjoy every moment that life gives to you. Enjoy. Enjoy the journey. Furahia safari. Usiworry sana kuhusu destination and the destiny. Enjoy the journey. Furahia every moment. Yeah? Ni kama ukiamua kusafiri kuendesha gari binafsi kwenda Arusha kutoka Dar es Salaam. Usipokuwa na haraka utafurahia safari. Ukipita sehemu na umechoka, unapaki, unakula, right? Unapiga picha and you'll be happy, you enjoy. So in life, don't worry about the destination. Enjoy every moment. God bless you. Mungu akutetee. Usikose ibada ya kesho, tupo Kebis Hotel, ghorofa ya 6. Kesho Jumanne, ghorofa ya 6 na Ijumaa, na Sunday ni ghorofa ya 7, ukumbi wa Chelsea. Karibu sana. Saa 11 kesho mpaka saa 1 tutakuwa na darasa, na Ijumaa saa 11 mpaka saa 1 usiku. Lakini pia fellowship ya wafanyakazi imeanza tena. Fellowship ya wafanyakazi tulisimama kwa wiki kama mbili, tuwe na maandalizi ya kongamano pia. Tumeanza tena na tuko PPF Tower ghorofa ya 5, ukumbi za mikutano PPF Tower, kwenye hii ghorofa yenye Woolworth, ghorofa yenye maduka ya Woolworth. Tuko ghorofa ya 5, ukumbi unaitwa Jomo Kenyatta. Tuko pale kila Jumatatu saa 12 mpaka saa 2 za usiku. Tumekuwa na good session siku ya leo. Mungu akubariki sana uliohudhuria, na wewe ambaye haujafika leo, jipange kuja Jumatatu ijayo. Ni mahali pazuri ambapo tunapata connections, tunakutana na watu mbalimbali, we make friends and we grow our cycle, our network. Sio ya New Day Church. Hii ni ya wafanyakazi na Wakristo wote, wafanyakazi na wafanyabiashara. Kuna ma CEO pale, kuna managers wanaoajiri, kuna ma HR. So unaweza ukaja hata kama hauna kazi, unaweza kupata kazi kupitia connection kama hii. So don't miss every Monday Workers Fellowship. Karibu tujifunze, tuombe na tuconnect. Maisha yanahitaji link, maisha yanahitaji connection. Huenda unahitaji milioni 500 na hauna pa kupata, na kuna mtu ana milioni 500 hajui cha kufanyia. So you might link somewhere, Mungu akuletea destiny helper. God bless you. Mungu akutunze, akutetee. Nataka niombe na wewe kabla nihitimishe hii session. Mungu akubariki. Na wewe ambaye unabarikiwa na session zangu.